Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Bwana, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kitasa cha kazi cha kunjua nafsi kwa BENCHIKHA, ishu nzima ilianzia huko visiwani Zanzibar. Ni kitasa gani hicho cha kazi kutoka pale Unyamani, kutoka pale Simba Sports Club? Nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inahusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo basi ninaikusanya na kuifikisha hapo kiganjani mwako kupitia kamera ya mwandishi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na kufanya hivyo kila taarifa ambayo tunaiweka wewe unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Ni furaha iliyoje kuweza kuzipata taarifa zetu tena kwa wakati kabisa. Hakikisha kwamba unafanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hawa si wengine ni Simba Sports Club. Wamefanya nini hawa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club? Nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa niweze kuletea undani wa taarifa hii. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba kocha wa Simba Sports huyu si mwingine ni Abdelhak BENCHIKHA ameendelea kumpa mzuka beki wakati wa Simba Hussein Kazi mwenye kazi yake hapo Simba kutokana na kumwamini na kumchezesha katika mechi 4 akitumia kwa dakika 405, huku mwenyewe akisema anaiona safari ya neema ndani ya timu hiyo. Hussein Kazi aliyesajiliwa msimu huu kutoka Geita Gold hakuwa na nafasi katika kikosi cha kwanza hadi Simba ilipoenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu 2024 na kocha BENCHIKHA kumpa nafasi akimtumia kwenye mechi tatu na kuonyesha kiwango cha hali ya juu kilichompa nafasi ya kuanza mechi ya Azam Sports Federation Cup. Sasa kocha Abdelhak BENCHIKHA alimchezesha kwa dakika 90 katika mechi ya makundi ya Mapinduzi dhidi ya JKU ambapo Simba ilishinda mabao 3-1. Kisha akapewa dakika 45 kuivaa Singida Fountain Gate na Simba kushinda tena mabao 2-0 kabla ya kupewa dakika 90 nyingine dhidi ya APR ya Rwanda na mechi kumalizika kwa suluhu. Sasa baada ya mechi hizo za makundi, Kazi alipewa dakika nyingine 90 katika mechi ya fainali dhidi ya Mlandege na timu hiyo kupoteza kwa bao 1-0, ndipo iliporejea bara jana usiku. Mchezaji huyo alipewa dakika nyingine 90 dhidi ya Tembo FC ya Tabora katika mechi ya hatua ya 64 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Sasa katika mechi hiyo ya juzi iliyopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex, BENCHIKHA alimtumia Kazi ama Hussein Kazi na Kennedy Juma kama mabeki wa kati na timu hiyo kuondoka na ushindi wa mabao 4-0. Kitu ambacho kimemfanya beki huyo kuvunja ukimya na kuzungumza kuonyesha furaha alionayo na kusema imekuwa ni furaha kubwa kuaminiwa na kocha na kuahidi kutumia nafasi anazopewa kikosini. Sasa Hussein Kazi amesema kitendo cha kocha kuendelea kumpa nafasi ya kucheza anamjengea kujiamini na kupata nguvu ya kupambana zaidi ili huduma yake ifae timu hiyo. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ameongea kitu gani? Wacha nikunukulie kwa uzuri. Anasema, Si jambo dogo. Simba ina wachezaji wengi. Kocha anapopata ama anapokupa nafasi ya kucheza, ina maana anataka ufanye kitu anachoona kinaifaa timu. Kadri ninavyocheza naendelea kujiamini na morali inayoongezeka, amesema Hussein Kazi na kuongeza, kwenye nafasi yangu kuna wachezaji wenye uzoefu kama Henock Inonga Baka Varane na Che Malone Fondoh na Kennedy. Ninapocheza nao kuna vitu najifunza kutoka kwao. Mwisho wa kumnukuu. Sasa pia amesema kocha alianza kumpa nafasi kubwa kwenye Kombe la Mapinduzi na tangu hapo alijikuta akibadilisha mtazamo na kujifunza subra ya kuamini ipo siku atakuja ama atakuwa muhimu kikosini. Hata hivyo, Kazi bado ana kibarua kizito, kwani kwa sasa amejikuta akianzishwa kutokana na kukosekana kwa Henock Inonga Baka Varane aliyepo katika fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika yani AFCON mwaka 2023 na kikosi cha timu ya taifa ya DRC Congo, huku beki mwingine Fondoh Che Malone jana alipatwa na dharura muda mchache kabla ya kuanza kwa mchezo huo wa Azam Sports Federation Cup na nafasi yake kuchukuliwa na Mohamed Hussein yani Shabalala. Kocha Benchikha amekuwa akiwatumia zaidi mabeki hao wa kigeni kwenye nafasi ya beki ya kati, huku Kennedy Juma akiingia na kutoka kwenye mechi za ligi kuu na hata ya kimataifa, wakati Kazi huwa anaishia benchi au jukwaani. Lakini kwa kazi kubwa aliyoionyesha kupitia mechi hizo na kuto kuwepo kwa Inonga kikosini kunamfanya Kazi ataendelea kukaza kila nafasi anayopewa ili kumshawishi kocha Abdelhak Benchikha kuendelea kumtumia akila sahani moja na mastaa hao. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba Mapinduzi nilicheza dhidi ya JKU kwa dakika 90, Singida Fountain Gate dakika 45, APR dakika 90 na Mlandege dakika 90, na amekuwa akinijenga ili nizidi kupambana zaidi. Kama kocha ananipa nafasi basi napambana nisimwangushe, amesema beki huyo mwenye umri wa miaka 23 na mkataba wa miaka 2 hapo Msimbazi. Sasa Simba ipo Kigoma ambapo imeshacheza mechi yake huko na kuweza kupata alama ama pointi 3 muhimu dhidi ya Kigoma ama dhidi ya timu hiyo kutoka Kigoma Mashujaa FC, lakini itakwenda kuumana na Tabora United, kwenda kucheza na Tabora United siku ya Februari 6 na siku 3 baadaye kurejea nyumbani kula kiporo chao na Azam FC. Wanalambalamba hao matajiri wa jiji hili la Dar es Salaam. Basi kamera yetu mwandishi ikaweza kumulikia huko kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi na kuweza kuletea taarifa hiyo kuhusiana na mtu mzima kuitwa Hussein Kazi, mtu mwenye kazi yake hapo Msimbazi ambaye hataki hata kidogo kuweza kumwangusha kocha Abdelhak Benchikha. Ndio maana hata yeye kila anapopewa nafasi anahakikisha kwamba anaifanyia vizuri ama anaifanya barabara kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kupata nafasi ama namba hapo Msimbazi. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.